Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Good morning, my sister.
Good morning, good morning. Happy Madaraka Day.
Happy Madaraka Day, my dear sister. Habari ya leo?
Nashukuru, sijui wewe.
Ni mzima, nimebarikiwa nashukuru.
Amina.
Sasa hivi naona tayari umeshaamka. Sijui kama ushawahi Ikulu, uko tayari hapo unasubiri wageni au uko wapi?
Kabisa nishawahi Ikulu lakini hatuna wageni wajua kama ilivyo ada. Kwa hivyo sasa kama kwa mfano mimi najitayarisha angalau kuandaa wanahabari ambao wataweza kupeperusha sherehe hizi moja kwa moja kupitia runinga zetu kuu.
Naam.
Kwa hivyo tutakuwa tunasubiria, maanake unajua kama ilivyo ada huwa mara nyingi saa hizi ndio Wakenya wanakuwa wanaingia pale kwenye kiwanja.
Naam.
Na unajua mwaka huu tulikuwa tunatarajia kwamba kidogo tungeweza kutembelea kaunti ya Kisii, lakini hali si hali, imebidi tuweze kubaki Nairobi na tukaweza kuifanya katika Ikulu.
Yeah. Jamani.
Na kama unavyofahamu ni kwamba sherehe ya kitaifa huwa lazima iwe na majeshi yetu, maanake ndio kama kusema ndio walinzi wa taifa. Sasa itakuwa tu na wanajeshi kidogo, alafu rais ataweza kutoa hotuba yake. Naam.
Exactly. Hilo ndo swali kuu ambalo wengi wa Kenya wangependa kujua. Sasa wajua, wakati inakuwa ni sherehe za kitaifa, watu wanapokwenda kule kiwanjani huwa kunakuwa na burudani la kutosha, huwa kuna watu wengi ambao wanazungumza, kuna hizo salute za majeshi, heshima.
Sasa leo
Leo sijui mpango uko vipi, sherehe zitaendelezwa vipi?
gwaride kweli itaweza kukaguliwa na amiri jeshi mkuu, na kutakuwa pia na ndege kidogo, lakini haitakuwa namna kama vile inavyokuwa katika uwanja.
Naam.
Hiyo ni moja. Kutakuwa pia na sherehe, lakini sherehe hizo zimefanya kunakiliwa. Kwa hivyo zitachezwa kabla sherehe yenyewe iweze kuanza mwendo wa saa 6. Watazamaji kwenye runinga wataweza kuona baadhi ya shamra shamra ambazo zitakuwa zinaendelea, ambazo ziliweza kurekodiwa. Alafu pindi tu sherehe hizo zitakapokuwa zimekwisha, kutakuwa tuna kama documentary vile kidogo ya kuweza kueleza tumetoka wapi na hapa tulipofika, kuanzia tulipoweza kujinyakulia madaraka yetu. Bila shaka baadhi ya wote ambao watafika hapa kama ilivyo ada, wataweza kupima vya joto, wataweza kuosha mikono yao, wataweza pia kuhakikisha, tunahakikisha kwamba kila mtu amevaa barakoa, ile mask, na pia mahali pa kuketi pia kumewekwa ile nafasi ya kuhakikisha kwamba tunafanya ile inaitwa social distancing. Naam.
Tunazungumzia wageni kama takriban watu ngapi hivi, Bi Kanze?
Kwa kweli kwa hivyo sasa sitaweza kukueleza ni kama wangapi, lakini si wengi sana.
Naam. Alafu sasa wajua, kama sasa hivi tumesikia kabisa wakazi wa eneo la Kisii wakisema jamani, tulikuwa tunatarajia kwamba rais angefika huku, sherehe ziendelezwe moja kwa moja kutoka hapa na tungefaidi.
Naam.
Utakuta kwamba maeneo mengine yote kuna watu ambao huenda katika counties tofauti tofauti. Kwa hiyo sherehe za counties pia nazo hazipo kabisa.
Itakuwa hazipo sasa, kila mtu atakuwa anaangalia, anamtazama Rais UhuruKenyata, kwa vile sasa inakuwa inapeperushwa moja kwa moja kwenye runinga. Na kama unavyofahamu ni kwamba pia katika kaunti tukisema kwamba kila mtu atakuwa anaenda katika uwanja kama vile ilivyo ada, basi kidogo itakuwa na changamoto, maanake tunaambiwa kwamba tusiweze kukusanyika, sio?
Naam. Ni kweli kweli.
Naam.
Kwa hiyo kwa hata magovernors nini nini na speeches zao leo watusamee. Sote tutazingatia tu ya rais.
Cha muhimu ni kwamba lazima tuwe tumejiweka salama, dadangu, na muhimu ni kwamba tusiweze kuwa na different centers at the same time.
Kweli. Naam.
Naam.
Aya, kuna kitu kingine ambacho huwa kinajitokeza kila mwaka, huwa kunakuwa na theme. Sijui kama vipi theme ya mwaka huu ni ipi?
Naam.
Mada ya mwaka huu ni ipi? Manake kila mwaka huwa tunakuwa na mada tofauti tunapoadhimisha sherehe hizi za Madaraka Day. Sasa vipi mwaka huu, sijui mada ni ipi?
Naam. Mada mwaka huu ni pamoja tusonge mbele. Pamoja tusonge mbele.
Pamoja tusonge mbele.
Naam.
Alafu akasema pia alikuwa anataka maradhi yasiyo kwamba ni janga katika taifa letu, lakini hadi kufikia leo utakuta bado kuna watu ambao unakuta wanafariki kutokana na kolera, kutokana na malaria. Sijui kwa miaka 57 hii sasa hivi tuna rais wa 4 katika taifa letu. Ni yapi ambayo tumeweza kuyafikia kisawasawa ambayo tunaweza tukasema we are proud we have done this?
Naam. Naam, nadhani dadangu, tukisema kwamba hatujaweza kusonga mbele tangu tuliponyakua madaraka yetu, tukapata madaraka, tutakuwa tunajidanganya kwa kweli.
Naam.
Maanake ukiangalia kama saizi miundo msingi imeimarika zaidi. Ukiangalia kama saizi sasa, ukiangalia kama ni afya, wajua maradhi ni maradhi, sio?
Naam.
Lakini majukumu ya mikakati imeweza kuwekwa ili kuhakikisha kwamba pia Wakenya wanaweza kupata matibabu wakiwa hata mashinani kwa bei nafuu. Hii ni kupitia ajenda moja kuu ya rais ambayo ni ajenda ya afya, Na ajenda hiyo ukiangalia unaona kwamba kina mama siku hizi wanakwenda hospitalini wanajifungua bure bilashi. Unaangalia kama kwa mfano ugonjwa kama ule wa figo, kidneys. Kitambo ilikuwa mtu lazima atoke nyumbani mbali aje mpaka Nairobi ili aweze kusafishiwa figo. Lakini katika baadhi ya mahospitali katika kaunti zinaweza kufanya jambo hilo. Hiyo ni moja katika afya. Ukiangalia kama kwa mfano kama ukiangalia mambo ya chakula, ni kwamba kwa sasa pia baadhi ya utafiti ambao umeweza kufanywa ni kuhakikisha ya kwamba wakulima wanaweza angalau kulima chakula ambacho kitawapa manufaa kwa bei na pia kwa katika maeneo tofauti tofauti. Hiyo tunasema research currency.
Naam.
Kuna kweli kuna pia ukiangalia pia kuna hiyo ni ajenda moja ya rais na ambayo imeweza kufanya ni kwamba kuangalia ya kwamba kama utakumbuka juu wakati kabla hii corona ya tuanze hii pandemic ya corona, tulipokuwa Kirinyaga, rais alisema ya kwamba kutakuwa sana na fertilizer kwa bei nafuu kwa baadhi ya wakulima, na zaidi ya yote pia akaweza kusema ya kwamba kwa hivi sasa vyakula kama ni mahindi na mchele vitakuwa vinanunuliwa kwanza na serikali ili mkulima aweze kupata nafasi ya kuuza nafaka yake na kuuza mazao yake. Kwa hivyo tunaangalia ni hapo kwenye food security. Ukiangalia kama kwa mfano kama ni kwa manufacturing, tumeona ya kwamba pia baadhi ya makampuni yamekuja yakaweza kufungua. Kuna yale kweli yameweza kuondoka, lakini pia tumeweza kupata mengine. Na zaidi ya yote katika kipindi hiki ambacho tumekuwa na swala hili zima la corona, tumeona ya kwamba hata sisi wenyewe tumeweza kuwa wabunifu kutosha. La kwanza ikiwa ni kwamba sasa tumeweza kutengeneza vitanda zile, na tumeweza kutengeneza zile ventilators, tumeweza kutengeneza zile mask, barakoa, na pia kuweza kutosheleza mahitaji yetu hapa nchini. Yote hayo yamefanywa na vijana humu nchini. Kwa hivyo kweli hatua ipo ambayo imeweza kupigwa. Hatuwezi kusema ya kwamba sisi kama Wakenya hakuna hatua ambayo tumeweza kupiga. Tumepiga hatua kubwa. Ukiangalia kama ni elimu, sasa tuna elimu ya bure. Na sasa tuna 100% transition kutoka shule ya msingi hadi shule ya upili. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hivyo tukisema kwamba hamna lolote ambalo tumefanya, kweli hata sisi wenyewe twajikejeli. Kufikia hapo ambapo tumefika, nadhani ni hatua kubwa ambayo tumeweza kuipiga.